Okay, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeonelea ni vizuri tuingie kwa mtandao wetu, tuangalie kuhusiana na mada ya kanisa la Mungu, na tukaona tukiwa na ndugu yangu anaitwa David Meshobo, mimi naitwa Boniface Kadhero. Tunataka kuzungumzia kanisa la Mungu, maana katika ulimwengu huu tuko kanisa zimekuwa nyingi mpaka wanadamu ukiwauliza kanisa la Mungu ni gani, hawawezi kuelezea kanisa ukweli ni nini. Lakini tukitembea vizuri kulingana na maandiko matakatifu, kuna vile Kristo anajua kanisa lake. Na tunaona watu wanabeba madhehebu sana wakidhani ndio makanisa, lakini kulingana na maandiko, hata wanafunzi wa Yesu walipokuja kwa Yesu mwenyewe wakamuuliza, njoo tukuonyeshe kanisa letu. Wakabeba Yesu mwenyewe. Yesu alipoenda kuangalia kanisa akakuta ni ile mawe na msanga wa muhindi. Yesu akawaambia hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Sasa leo tunataka kuangalia kanisa la Mungu ndiyo nini na kanisa ni nini, ili tusiye tukapotea katika madhehebu siku ya leo. Sasa kulingana na sisi vile tuko, tutajitambulisha kwanza. Tumesema huyu ndugu anaitwa David na mimi naitwa Boniface Kadhero. Nitamkaribisha kwanza aanze mada, alafu tutaendelea baadaye na maswali na majibu tuweze kueleweka. Mtazamaji, karibu katika mada.
Asante.
Karibu.
Kwa majina kama jinsi mlivyoambiwa, naitwa David Rueto. Nimeona ni vyema tuweze kuangalia hili mada na tuweze kujifundisha. Tunafaa kuona kanisa la Mungu ni nini ili tuweze kueleweka, ama ili tuweze kuenda sawasawa na kanisa la Mungu jinsi Yesu alituambia kanisa la Mungu ni nini. Kwanza kanisa, tukiona Mathayo 16 aya ya 18, kuna jambo Yesu aliweza kuzungumza na Petro wakati alikuwa anaulizia Petro swali. Na kwanza ukianzia mstari wa 13, ningeomba kwanza anzia kitabu cha Mathayo 16 aya ya 13 tukiteremka.
Andiko la Mathayo, tunasoma Mathayo
16 mstari wa 13 tukiteremka.
13, 16, 13 inasema
Basi
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Endelea.
Akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Endelea.
Akawauliza wanafunzi wake.
Endelea.
Akisema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akisema nini?
Wakasema, Wengine unena huu Yohana Mbatizaji.
Endelea. Hao ni wakati Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake na watu kule nje wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wengine wakasema nani?
Ni Yohana Mbatizaji.
Wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji.
Wengine wakasema ni Eliya.
Wengine wakasema Nehemia.
Wengine wakasema ni Eliya.
Na wengine wakasema ni Eliya. Endelea.
Wengine Yeremia.
Wengine Yeremia.
Au mojawapo wa manabii. Aya, Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia,
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nanyi mwanena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petero akajibu akasema.
Sasa wakati huo ni wakati Yesu ameweza kuondoka kwa watu, sasa anawageukia wanafunzi, anawauliza, nanyi mwanena kuwa ni nani?
Simoni Petero akajibu akasema.
Simoni Petero akajibu, akanena akisema, ndiyo,
Akajibu akisema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
Kabisa. Yesu akajibu.
Yesu akajibu akawaambia, akamwambia,
akawaambia, Eli Simoni akamwambia, wewe Simoni Bar-Yona, Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, mbali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea. Endelea.
Bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia hii.
Ili
Yaani Petero kujua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, jambo hili yule alimfunulia ni Baba wa Yesu aliyeko wapi?
Baba aliye mbinguni.
Aliye mbinguni. Na Petero wakati alijua, aliambiwa pointi lingine, aliambiwa nini? Mstari wa 18, Mathayo 16:18 inasema nini?
Inasema hivi Mathayo 16:18, nami nakuambia wewe ndiwe Petero,
Inasema nini? Nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Endelea. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina
Sasa tukiangalia kwa ili andiko Mathayo 16:13 hadi 18, tunaangalia wakati Petero anapojua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, hapo ndipo Yesu anamwambia heri wewe, kwa maana mambo yaani ni Baba yangu amekufunulia jambo hili, na kwa sababu Baba yangu aliyeko mbinguni amekufunulia hili, wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
kabisa. Jambo hili
Kuna mwamba na kuna nani?
kuna hii kanisa, kuna mwamba
Kuna Petero na kuna na kanisa linajengwa juu ya nani?
ya mwamba.
Ya mwamba. Sasa kabla tuendelee sana, Petero akijua Yesu ni mwana wa Mungu, anaambiwa na wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa Petero anawakilisha nini na huu mwamba unawakilisha nini?
Na mtumishi, pointi ingine kabla tutoe kitabu kingine, tumeona sasa hapa vile watu wa Jumapili wanasemanga Petero ndiye alikuwa mwamba na Yesu alijenga kanisa juu ya Petero. Lakini tunapotembea katika maandiko haitakuwa inawakilisha hivyo. Kwanza kabla hatujaanza kuingia kwa maandiko, tungeomba tuombe kwanza ili tuweze kuanza mada kabisa.
Sawa sawa.
Okay, tu wasikilizaji na watazamaji, tunaomba ili tuanze mada. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema na fadhili zako ambazo umeweza kututendea. Asubuhi njema, umezidi kuwa pamoja nasi, tukalala na tukaamka salama. Jina lako litukuzwe. Tuko mtandaoni hapa, tunataka kuangalia kanisa lako ni nini, maana watu wengi wamedanganyika kushindwa kuelewa kanisa lako. Tukaona kama vile wanafunzi wako muumbaji mfalme walipokuja kwako wakakuuliza nyakati za mwisho itakuwaje, wakakubeba kwenda kuonyesha kanisa lako, lakini ukienda ukakuta ni mawe ya muhindi na mchanga. Lakini zaidi ya yote, tunapoendelea kusoma maandiko, tusaidie, tutumie Roho Mtakatifu ya mwalimu wetu na malaika watakatifu ambaye ni Wakenya hatuwezi kuwaona, wazidi kuwa walinzi na jina lako litukuzwe. Ikiwezekana tutumie Gabrieli mpaka mwisho wa kipindi kupitia Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Barikiwa mtumishi.
Amina.
Tutaendelea. Tulikuwa tumefika kwa Mathayo 16:18, tukaona Yesu akinena na mwanafunzi wake ambaye ni Petero. Anamwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa hili jina tunasikia inaitwa Petero. Hii jina lilitoka wapi? Petero inamaanisha nini? Kitabu cha Yohana 1:42. Tuweze kuangazia kwanza tuone Petero ni nini?
Petro ni nini?
Kwa maana kuna baadhi ya watu na walioko wako ulimwenguni wanadai kanisa ambalo Yesu alisema wewe ndiwe Petero, nitalijenga kanisa juu yangu. Kuna wale wanasema ni Petero alikufa kanisa likajengwa juu yake, lakini ndani ya maandiko haiyasema hivyo.
Kabisa.
Maandiko yanaonyesha Petero, kuna Petero na kuna mwamba, kuna Petero na kuna mwamba. Sasa tuone Petero ni nini, alafu tuone mwamba ni nini, na tuone vile hii kanisa inavyojengwa na tuweze kuelewa zaidi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yohana 1:42 tuweze kuangalia Petero ni nini.
Okay, tunaangalia Yohana 1:42.
Ndiyo,
Nitasoma katika jina la Yesu.
twende basi.
Inasema basi Wakamwambia,
Basi wakamwambia, u nani?
huu nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka.
Ehe. Endele 41, anzia hata 41, mtumishi.
Naanza 41.
Kitabu cha Yohana 1:41.
Wakasema, inasema hivi, wakamuuliza, ni nini basi huu Eliya, huu Eliya wewe?
Ndio. Ehe. Wakamuuliza, ehe, u Eliya? Ehe.
Nikasema, andika neno.
Ehe. Sawa.
Inasema Yohana 1:41, nasoma 21 sasa samahani.
Ndio. 42.
Nasoma 42.
Sawa, soma 42 kama sijakosea, weza kuangalia hilo andiko vizuri.
42 inasema inasema hivi samahani, inasema akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akatazama.
Ehe. Ehe. Es, ehe. Ni aya ya 42.
Aya ya 42
Watazamaji, tulikuwa kama ulikuwa umesikia ni 41, sasa ni 42, ni tilafu kidogo. So, soma.
kabisa. Inasema hivi sasa, akampeleka kwa Yesu,
Ndio. Akampeleka kwa Yesu.
naye Yesu akamtazama
Naye Yesu akamtazama akasema, wewe hu Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake
Kefa tafsiri yake Petro.
Petero au njiwe.
Kumbe Kefa, tafsiri ya jina Kefa ni Petro au jiwe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina
Kwanza tumeona Petro ni jina limetokana kwa jina Kefa. Kefa ni kumaanisha jiwe ama Petro. Sasa Petro akiwa jinsi alivyo, Petro ni jiwe, ni jiwe moja. Na ili jiwe moja linajengwa juu ya mwamba. Mwamba ni rock, ile inakaa imesikana.
kabisa.
Kitabu cha Mathayo 7:24, tuone huu mwamba nao unamaanisha nini.
Mathayo 7 nasoma 24 inasema hivi
Mathayo 7:24. Petro tumeona ni jiwe ama Kefa, yani limetokana kwa jina Kefa, linamaanisha Petro ama Petrias ama jiwe.
kabisa.
Yani Petro akiwa hivyo, yeye ni jiwe. Sasa tuone mwamba nao ni nini. Kitabu cha Mathayo 7:24.
Okay, nitasoma katika jina la Yesu.
Barikiwa mtumishi.
Inasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Ndio. Kila asikiaye maneno hayo ya maneno. Ehe.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Endelea. Atafananishwa na mtu mwenye nini?
Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Juu. Rudia hilo andiko tena.
Inasema basi kila alisikiaye maneno yangu,
Yaani yule anasikilisha maneno yangu. Yaani Yesu akizungumza anasema
asikilizaye maneno
kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
juu ya nani?
Juu ya mwamba kabisa.
Juu ya mwamba. Kumbe Yesu tukisikia neno lake kwa maana tunasikia kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, si kusikia tu, kusikia na kufanya nini?
Na kufanya, na kufanya.
Kusikia na kufanya, atafananisha na mtu
Alijenga nyumba yake juu ya mwamba,
mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nani?
ya mwamba
Ya mwamba. Sasa tukisikia neno la Yesu na tukubali kulitenda hivyo linasema, kanisa linaendelea kujengeka kwa maana Yesu ni mwamba. Kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20. Msomaji.
kabisa. Waefeso 2 tunasoma aya yake ni ya 20.
Kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20.
Aya ya 20.
Ndiyo.
Tutembea hapo.
Ehe.
Inasema hivi aya ya 20.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo mwenyewe
ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Kumbe Yesu ni jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Yaani ni jiwe kuu la pembeni, the rock.
Kabisa.
The rock, hiyo ndio maana yake mwamba, yaani jiwe, jiwe ile kubwa kabisa inasimamiwa na mwamba.
Mwamba.
Sasa Yesu ni mwamba, Petero ni jiwe.
Kabisa.
Sasa kanisa lazima kanisa ama nyumba inajengwa na jiwe moja, jiwe mbili, jiwe tatu. Yaani sikishikana jiwe moja uchukua hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, sikishikanishwa zinakuwa nyumba. Kitabu cha Petero wa kwanza 2:5.
Petero wa kwanza
Sasa tumeona mtu anawakilishwa na jiwe. Sasa hawa watu ambao wamekubali neno la Mungu na kuenda sawasawa na neno la Mungu ndio wanajenga, ndio wanakuwa wamejenga, Yesu anakuwa amejenga kanisa juu ya mwamba. Kitabu cha Petero wa kwanza 2:5, msomaji.
inasema hivi.
Ndio.
Petero wa kwanza 2 mstari wa 5.
Ehe.
Nyinyi nanyi,
Ehe. Ama anzia mstari wa pili, mstari wa tatu.
mstari wa 4 wa 3, naanza 3.
Kitabu cha Petero wa kwanza 2:3, anzia hapo kwanza.
Inasema ikiwa
Ndio. Ndio.
mmejua ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeheni yeye jiwe lililo hai
Endelea. Endelea. Ehe. Mwende yeye jiwe lililo hai, yaani Yesu ni jiwe lililo hai. Endelea.
lililokataliwa na wanadamu,
Lililokataliwa, lililokataliwa na wanadamu. Endelea.
mbali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Bali kwa Mungu lenye heshima. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, kama vile tumesikia Waefeso 2:20.
Kabisa,
Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na tumesikia tena tunafaa mstari wa 4 inasema mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima.
la pembeni kabisa.
Ili jiwe liko na heshima na tunafaa kuliendea, na tukiendea hili jiwe, andiko la 5 inasema nini? Malizia hiyo andiko msomaji.
Inasema hivi, andiko la 5 linasema nyinyi nanyi
Ehe. Sikiliza sasa, Yesu ni jiwe ambalo tumesikia ni jiwe kuu la pembeni. Sasa na nyinyi sasa washiriki au wale wanafuata neno la Kristo na kulitenda, kama vile tulisikia Mathayo 7:24, nao wafanya nini?
kabisa. Inasema nyinyi nanyi kama mawe
Rudia andiko. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya nini?
yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ya roho, ya roho.
Muwe nyumba ya nini? Mjengo.
Nyumba ya roho.
Kathendiro.
Inasema ukuhani mtakatifu ya roho.
Muwe nyumba ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe nyumba ambalo linaitwa kanisa ni nyumba iliyojengwa kwa nini? Kwa roho.
Kwa roho
Na ni watu waliokutana kwa ajili ya neno la Mungu ndio wanajenga nyumba kwa ya nini?
ya roho
Ya roho, si ya mawe wala mbao.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo kwa maana hii kanisa tunasikia hili kanisa linakaa ndani ya nyumba. Kolosai 4:15. Kanisa linakaa ndani ya nyumba.
Kolosai 4:15.
Si useme kanisa ni kimjengo kubwa, ama soma kitabu cha Waefeso 4:15.
Waefeso ama Wakolosai mtumishi.
Samahani, Kolosai ni 4:15.
Wako Kolosai 4:15 inasema hivi: wasalimuni ndugu walioko Laodikia na nyumba.
Ndiyo. Ehe. Wasalimuni ndugu. Endelea. Na nyumba.
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Fansa na kanisa lililoko katika nyumba yake.
Endelea. Na kanisa lililoko wapi?
Katika nyumba yake
Kumbe kanisa linakaa ndani ya nini?
ya nyumba.
Ni nyumba ama ni hilo liko ndani?
Ni wale watu wako ndani ya hiyo
Wale watu wako ndani ndio wanawakilishwa, ndio wanawakilisha kanisa. Kile kinajengwa ni mjengo tu.
kabisa.
Kile unaona, ukiona nyumba mfano, ukiona siku ya Sabato unaenda mnaingia mjengo fulani, hiyo ni jina tu.
Kabisa.
Wale kanisa ni hiyo iko ndani, mjengo uko ili kuzuia watu na joto,
Hello.
ili kuzuia watu na joto, Na kuwakinga na mvua. Sasa pale watu wanakusanyika ndani ya nyumba hiyo, ndio inawakilishwa kanisa au wako ndani ndio kanisa. Na ndipo kwa maana tukijaribu kuangalia zaidi, kitabu cha Mathayo 18 aya ya 20, kuna vile Yesu aliweza kusema. Kitabu ni cha Mathayo 18 aya ya 20. Mathayo 18 aya ya 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Sasa tukiangalia kitabu cha Mathayo 18 aya ya 20, Mathayo 18 aya ya 20, tunaangalia Yesu anasema. Ningeomba rudie hilo andiko tena msomaji.
Mathayo 18 aya ya 20.
Ndiyo.
Inasema 18:20.
18:20 kitabu ni cha Mathayo.
Inasema kwa kuwa walipo wawili
Kwa kuwa walipo wawili
au watatu walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao.
kwa ajili Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe kanisa ni kusanyiko mahali wamekusanyika wawili au watatu.
Watatu.
Kanisa ni mahali wamekusanyika wawili au watatu.
Watatu.
Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Kristo.
Ama jina la Kristo.
Kwa ajili ya jina la Kristo wala neno la Kristo.
Ama tabia. Ukisikia jina, Ukisikia jina inawakilisha kitu kinaitwa tabia ya Yesu ama mamlaka ya Yesu Ama karakta ya Yesu.
Au tabia. Ama karakta. Yaani tabia ya Yesu. Hivyo ndio maana. Na kwanza kabla tuende zaidi, ningeomba tuweze kuona na kanisa ni nini? Kabla tuendelee zaidi, wacha tuangalie ndani ya roho ya unabii mambo machache.
Kabisa.
Ningeomba tuweze kuingia manuscript and release
Manuscript release
ya 17, yaani volume ile ya 17.
Yaani 17 MR
17 MR 18 81.4.
81
81.4. Narudia tena.
24. Tunasoma 17 MR
17 MR 81 uveti wa 4. Nasema nini?
Uveti wa 4.
Soma hata kwa Kiswahili.
Inasema hivi.
Ele
Tunasoma kitabu kinaitwa Manuscripts Releases volume 17 page 81 paragraph 4.
volume ile ya
Inasema Mungu ana kanisa,
Mungu ako na kanisa,
si kanisa kuukuu,
si kanisa kuukuu. Is not a great cathedral, not kuukuu. Vile watu wanaangalia wanaona hiki kimujengo kweli, hii ndio kanisa la Mungu.
Kabisa.
Haitakuwa hivyo. Endelea.
Wala si uanzishwaji wa kitaifa, wala si madhehebu mbalimbali.
Endelea.
Ni watu wanaopenda Mungu na kuzishika amri zake.
Kanisa la Mungu, sikiliza, kanisa la Mungu. Ndivyo kwa maana nimetangulia mtumishi kusema kanisa la Mungu linakaa ndani ya nyumba. Si ndivyo kwa maana ile nyumba ikiwa inawakinga na joto na inawakinga na jua na pia inawakinga na nini?
Kabisa. Na joto.
Na mvua.
Kabisa.
Ndivyo kwa maana unaona kuna kipindi kinafika watu wanaacha hiyo mijengo na wanaenda jangwani. Mfano, ukiangalia wana wa Israeli wakiwa jangwani, lilikuwa kanisa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Kwanza tumeona hilo andiko linasema kanisa ama malizia ili andiko kabla tuende zaidi ndani ya maandiko.
Kabisa.
Malizia hicho kitabu cha Roho ya Unabii.
Inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Nitarudia. Mungu ana kanisa, si kanisa kuukuu,
Mungu ako na kanisa na sio kanisa kuukuu,
wala si uanzishwaji wa kitaifa, wala si madhehebu mbalimbali.
Endelea.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Kumbe kanisa ni nini? Kumbe kanisa, point kwanza tueleanwe.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Ni watu wanampenda Mungu na kufanya nini?
Na kuzishika amri zake.
Hilo ndilo kanisa la Mungu. Teremka na andiko.
Walipo wawili au watatu,
Walipo wawili, kama vile tumesoma Mathayo 18:20, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya
kwa wamekusanyika kwa jina langu,
kwa jina la Yesu,
mimi kwa nami nipo papo hapo
nami nipo hapo hapo katikati yao.
katikati yao. Alipo Kristo, hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu
Alipo Kristo, endelea. Yaani hata mahali walipo wachache, haimaanishi ni wengi ama ni, yani wachache, hata kama ni wachache, yani ile kujumulisha ya chini kabisa, hata ikiwa ni wachache, endelea.
kabisa kabisa, wanyenyekevu. Wachache wanyenyekevu, hili ndilo kanisa la Kristo.
Wanyenyekevu, yani wanyenyekevu na watiifu, wanyenyekevu.
Inaendelea kusema, kwa kuwa uwepo wa aliye juu na mtakatifu akaaye milele peke yake unaweza kuunda kanisa.
Ndio. Kwa kuwa, endelea, endelea, endelea. Unaweza kuunda nini?
Unaweza kuunda kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo kwa maana unaona kanisa kuna kipindi kitafika kama Sunday law.
Kabisa.
Hawata watu hawataweza kuwa kama ndani ya mijengo. Watu wataondoka na watakuwa kama vile mwaka wa 2020. Watu walikuwa wanajishughulikia, hata wakikutana wawili watatu wanakusanyika na wanaweza kuendelea na ibada. Kuna kipindi tunaelekea kanisa la Mungu litaendelea, litaendelea hadi lifunge historia ya dunia.
Kabisa.
Na kanisa la Mungu tumesikia hata wachache wale wanazishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hao ndio kanisa la Mungu. Ndivyo kwa maana kanisa la Mungu haliwezi likaanguka kwa vyovyote vile. Ukisoma kitabu cha Maranatha, ukisoma kitabu cha Maranatha, Maranatha 203. Angalia kama ni uveti wa tatu ama uveti wa pili hapo.
Maranatha. Maranatha 203.
203. Kanisa la Mungu haliwezi likaanguka. Kwa maana kanisa la Mungu ni wale wana uveti,
Ubeti wa ngapi? Wa kwanza ama wa pili?
wacha nifike hapo. Ni uveti wa pili.
Kabisa.
Uveti ni wa pili. Aha, uveti wa tatu, wacha.
Iko 27
Aha.
ukifika 20 35 hivi. Si ndio?
Tatu.
5. Okay.
Ni sawa. Sasa nifike, inasema Maranatha ukurasa, aha, ukurasa ni ule wa 203.
203.
Uveti, ni ule uveti. Sasa nione kama ni watatu hivi.
Wapendwa, tunaendelea na kuangalia kuhusiana na kanisa la Mungu, maana watu wengi wamekumbwa na madhehebu. Ukiuliza mtu kanisa, anakuambia kanisa letu, tunaenda kwa kanisa letu. Lakini kulingana na Yesu, kanisa la Mungu alijengwi na mawe ambayo yanajenga nyumba.
Aha, nimefika kwa pointi. Nimefika kwa pointi, ulikuwa ni uveti wa pili samani.
Ubeti wa pili,
Hata kama nimeweza kukawia kwa muda, ni uveti wa pili.
ubeti wa pili, kitabu kinaitwa Maranatha
Maranatha ni Maranatha ukurasa wa 203 uveti wa pili, tuweze kuangalia kanisa la Mungu.
kabisa. Ubeti wa pili
Kwanza tumesikia ni nini? Nasema nini?
inasema hivi, inasema shetani atafanya miujiza,
Ndio. Shetani atafanya miujiza.
atafanya miujiza yake ili kudanganya,
Ili kudanganya. Endelea.
ataweka nguvu zake kuwa kuu.
Ataweka nguvu zake kuwa kuu. Endelea.
Kanisa linaweza
Kanisa linaweza.
kuonekana kana kwamba Linakaribia kuanguka.
Kufanya nini? Kumbe kanisa la Mungu linakaa kama linakaribia kufanya nini?
Kuanguka.
Ehe.
Lakini alianguki.
Lakini alifanya nini?
Alianguki.
Kumbe kanisa la Mungu ambalo tumeelewa si kimuyengo, aliwezi likafanya nini?
Aliwezi anguka kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tumesikia litaonekana kama linaanguka, lakini halitafanya nini?
Aliwezi anguka.
Haliwezi likaanguka.
Amina.
Kanisa la Mungu litaendelea, litaendelea hadi kufungia nini? Kufunga historia.
Kufunga historia. Na si vile watu wanasemanga ni nyumba, mtumishi. Wajua? Tunaweza sikia kanisa hapa haliwezi anguka, watu wanasema ni nyumba kama hii tuko.
Ehe.
Na watu wanapodhani hivyo, tunasoma kitabu kinaitwa Manuscripts Releases Volume 17 page 81 paragraph 4.
Mhm.
Ikasema Mungu ako na kanisa, lakini si kanisa kuukuu wala uanzishwaji wa kitaifa, mbali ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Ehe.
Hii ndio kanisa ambalo haliwezi anguka, na ndio kanisa haliwezi kuwa Babeli, si ndio?
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Maana watu wako kwa mfumo wa kanisa wanasikilia uongo, hawasiki amri za Mungu, sabato yenyewe imewashinda na bado wanasema ni kanisa la Mungu.
Mhm. Mhm.
Tutakuja hapo, tutaendelea, lakini inaendelea kusoma hii kitabu tumalize kwanza, si ndio?
Mhm. Mhm.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema inabaki wakati wenye dhambi katika Sayuni watapepetwa.
Mhm. Dakika ni
Sawa.
tieri.
Haya.
Aha. Hivyo mtumishi ataweza kuchukua nafasi ya dakika chache ili tuweze kumalizia nafasi hiyo hivyo.
Amina. Tutaendelea kulingana na mada yetu.
Tutaendelea, hii ni naweza kuwa hii
Asante mtumishi kwa kufundisha vizuri kuhusiana na kanisa la Mungu na vyenye inawekwa kwenye mwamba. Na tunapoangalia kanisa la Mungu, kwanza kabisa watu wanaitwa watu wa kanisa la Mungu ambaye ni Waadventista wa Sabato, au watu Mungu aliwachagua kutoka kitambo wasikilie amri za Mungu na waweze kuendeleza ujumbe duniani, waonyeshe ulimwengu nuru. Lakini kwa wakati huu kuna kitu walikuja wakafanya, kukabindi saa hii watu wa Mungu wanaonekana ni wasase na wako ndani ya mfumo. Sasa kitu mtumishi, kwanza naomba unipe andiko moja la kitabu kinaitwa Wafalme wa Pili.
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili.
Nipe 17 mstari wake ni wa 23.
Kitabu ni cha
Wafalme wa Kwanza, mtumishi.
Wafalme wa Kwanza.
Na utembee haraka.
Sawa sawa. 17
17 nipe 23.
23, neno la Mungu linasema Eliya akamtoa mtoto akamchukua.
Ehe. Mhm. Unasoma Wafalme?
Wafalme wa Kwanza 17 aya ya 23.
Soma wa kwanza.
Wa kwanza ndio.
Wasoma wa kwanza, wa pili.
Sasa wa pili saa.
Wa pili, soma hii.
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili 17 aya ya 23.
Wafalme wa Kwanza. Aya 23. Soma haraka.
Inasema kitabu
Mhm. Hawa ni Waisraeli walikuwa wanajidai wako na ibada ya Mungu, kumbe wamesukua ibada za mataifa ama tabia za mataifa. Soma.
inasema hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii.
Ehe. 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 Ehe.
Basi Waisraeli walichukuliwa mateka
Basi Waisraeli wakasukuliwa mateka
kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo.
Ehe. Hata leo.
Mstari wa 24 inasema naye mfalme wa